Naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ulikuwa mgumu. Tumepambana kadri ya uwezo wetu, tumefuata maelekezo ya mwalimu. Mpira una matokeo matatu, nadhani tumepokea vizuri sare, tunajipanga na mechi ijayo tuweze kufanya vizuri.
Changamoto ikoje mashindano ya msimu huu ambao jinsi ulivyoona tofauti labda na msimu mingine?
Mashindano safarini ni magumu, unaona timu zimejipanga vizuri. Nadhani kwamba mashindano haya sasa hivi mazuri kwa sababu naona kila timu inapambana kuweza kupata point. Nadhani sisi tutajikaza kadri tunavyoweza tuweze kuibuka na ushindi mechi ijayo ili tuweze kusonga mbele kwa mashindano.
Group lenu bado ni gumu sana. Mechi ambayo mnakwenda kucheza, mnaenda kucheza dhidi ya Igonoa. Labda umeitazama Igonoa ilivyocheza na Chipukizi?
Naweza nikasema kwamba ni wazuri, wana mapungufu yao na wana mazuri yao. Sisi kama wachezaji tutakaa kwa pamoja na benchi la ufundi tutafuata maelekezo, nadhani mechi itakuwa nzuri. Hiyo mechi muhimu tushinde ili tuweze kusonga mbele. Kwa hiyo tutajitahidi kadri ya uwezo wetu tuweze kushinda ili tuweze kwenda nusu finali.
Domayo, tukiachana na Mapinduzi Cup, maisha ya Namungo yakoje? Hongera kwa kupata timu kwanza.
Maisha safi.
Una enjoy?
Na enjoy fresh.
Lakini kulikuwa kuna taarifa hapo awali kwamba mkataba wako na Azam ambao ulikuwa umeisha, wewe ulisema mwenyewe kwamba mimi nataka kustaafu soka. Kwa hiyo ukawa umeachana na Azam baada ya mkataba kuisha, lakini tumekuja kukuona muda mrefu umekaa bila timu, lakini dirisha dogo umekuja kwenda Namungo. Kitu gani hasa kipo?
Ulinisikia mimi nimestaafu, nimesema nimestaafu?
Zipo taarifa.
Hapana, mimi sijasema kwamba nimestaafu.
Ile uliamua kupumzika.
Ndio maana nimerudi naendelea na ligi kama kawaida.
Kipi ambacho kilikufanya upumzike?
Naweza nikasema kwamba unajua ukicheza mpira mfululizo lazima kuna muda upate muda wa kupumzika. Kwa sababu unajua nilikuwa kwenye injury muda mrefu, kwa hiyo nikasema ngoja nipumzike. Kadi miezi 6, nadhani miezi 6 imeisha, nimerudi kwenye mpira tena.
Ulivyorudi unavyojisikia ama unavyojiona yule Domayo ambaye alikuwa aliwahi kupita akifanya bora zaidi?
Ya, nitafanya mazoezi nitarudi vile nilivyokuwa.
Mwambie neno moja wana Namungo ambao wanakuangalia sasa hivi.
Naweza kasema kwamba nawapenda, waendelee kuisupport timu. Nadhani safari hii tutajipanga vizuri tuweze kuwafurahisha na watupe support kwa wingi, nadhani tutawapa kile wanachohitaji.
Chumvi bado ipo?
Kama kawaida.
Asante. Hongera kuwa mchezaji bora wa mechi. Umejisikiaje ama unajisikiaje kuwa mchezaji bora katika mchezo mgumu dhidi ya Namungo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mchezaji bora katika mechi hii ya leo, na pia nishukuru familia yangu, babangu, familia yangu, wazazi wangu, dada zangu ndio walionipa motisha pamoja na wachezaji wenzangu, babangu mpaka saa 7 ananiambia kama mechi natoka man of the match. Na kweli nimeona na Allah kanijalia nimetoka man of the match.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani kati ya yenu dhidi ya Namungo?
Mchezo ulikuwa mzuri tu, Namungo ni timu kubwa, tumeiheshimu, tunashambulia kwa wakati, tunarudi kwa wakati, tumewin mechi.
Kuwa na wasiwasi wa aina yoyote kwa kutokana na washambuliaji wa Namungo kuwa ni washambuliaji wazoefu na wenye hatari zaidi?
Sikuwa na wasiwasi huo kwa sababu nishacheza mashindano makubwa, nishaenda national team. Sikuwa na wasiwasi wa aina yoyote, niona mechi ya kawaida tu.
Tukitazama mashindano haya wa timu kutokea huko visiwani Zanzibar, mmekuwa mkitengeneza nafasi kwenye engo ya kutumia imekuwa ni tatizo kubwa. Nini ni tatizo?
Tatizo ni umakini tu, tunakosa umakini, tunakosa nafasi. Lakini zidi tukipata umakini, basi mwalimu atalishughulikia, tutawini mwakani inshallah.
Ni kipa gani anayekuvutia zaidi?
Manula.
Kwa nini?
Prince Modo anacheza vizuri, alafu ni Tanzania 1, kwa hiyo lazima goalkeeper namba 1 Tanzania lazima nikae naye karibu nimwangalie.
Mtumie salamu.
Manula anakutumia salamu hii, mimi ni kijana nakufuatilia sana. Pia naomba kama utapata zawadi aina yoyote kwa hicho ulichokipata leo, naomba unitumie zawadi japo ya gloves. Ndio ndoto yangu, nilipenda ipo siku nicheze japo gloves za Manula aliochezea.
Asante.
Asante.
Mchezo wa pili unapata alama moja nyingine. Ulikuwa ni mchezo namna gani dhidi ya Namungo FC?
Kwa kweli ni mchezo ulikuwa mgumu, lazima tuwape heshima yao. Kipindi cha kwanza walikuja vizuri, waliweza kuutawala mpira, lakini kipindi cha pili kwa kweli tumekuja na mabadiliko ambayo yalikuwa ni chanya kwa kwetu, kwa sababu tumeweza kumiliki mpira takriban kwa kipindi chote cha dakika 45. Hapa issue ni kwamba hatukuweza kutia goli tu, jambo ambalo lilifikia mahali ikawa ni urahisi kutia goli kwa sababu tulipata clear chance tatu ambazo zilikuwa hazina utata. Lakini mwalimu kama mwalimu amemaliza kazi yake kuhakikisha kwamba timu inatengeneza nafasi, wachezaji kama wachezaji ni jukumu lao. Sasa na hii kama mnavyojua kwamba hii ni Mapinduzi Cup. Hapa ni mahali pekee kwenye daraja lenye masafa mafupi kabisa. Masafa yake ni mafupi. Mtu anafanya vizuri, mchezaji anajituma vizuri, anaonekana mbali, anapata faida kubwa. Kwa hiyo kwa kweli hii imebakia kwamba mtihani ni kwao. Sisi kama walimu tumejitahidi kutengeneza na kuweza kupata clear chance ambazo kwa kweli hazikutumiwa vizuri na wachezaji wetu. Hatuwalaumu, lakini ni changamoto kwetu kama walimu, lakini pia ni changamoto kwao sana kwa kweli.
Ni mashindano namna gani mpaka sasa tulipofikia?
Mashindano
Mapinduzi, ugumu wake ukoje tofauti na zamani?
au ugumu wake ni kwamba timu zilizochaguliwa takriban zote zikushiriki katika hizi sherehe zote zina uwezo mkubwa. Kwa hiyo timu zinasomana, kwa hiyo goli inakuwa si rahisi sana. Mara nyingi mechi ambazo nimeangalia yanapopatikana magoli na kwa mara nyingi ni uzembe wa magolikipa au wa mtu mmoja tu, lakini timu as a team kwa kweli watu wana play well.
Neno lako kwa mashabiki na wapenda soka.
Mimi naambia kwanza mashabiki kwanza wa timu yangu bado tungali kwenye mashindano, kwa sababu draw yoyote ya bila bila itakayoendelea kati ya hawa Aigle Noir na hawa Namungo, basi ni kwamba kundi hili bado linaendelea na mashindano, na waandaaji wajaribu kuangalia kanuni, na ndio maana katika mashindano yote kanuni huwa zinatangulia, baadaye ndio inakuja competition. Sasa kanuni hii hatujaiona, sasa hatujui kama maamuzi ikienda hivyo mechi, maamuzi katika kundi hili itakuwaje, labda watazingatia kadi, waliopata kadi nyingi au vipi, kwa sababu na itakuwa ni maonevu, kwa sababu kanuni hazipo wazi. Kwa hiyo nadhani wajipange angalau basi kanuni itangulie angalau siku mbili kabla ya last match. Vinginevyo kutakuwa kitendawili kwenu waandishi, maana mtafika mahali mtakuwa hamna hata cha kuongea. Kwa nini huyu kenda? Kwa nini huyu hakwenda? Hayo maswali yapo na huenda yakatokea.